Kwa timu niko hapa pamoja na mchezaji ambaye alifanya kazi nzuri sana licha ya jitihada zake hazikufika, mchezaji kutoka Scott Valo. Ala, mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Iko poa kabisa.
Eh bwana, kuna story ambazo tumesikia sikia hapa, sijui nyinyi mlikuwa mnatoka huko kwa bahati ya Mungu, lakini kufika siku ya leo mkakwenda kufanyiziwa mambo ya uganga huko nyumbani kwenu. Neno moja basi utuambie kile ambacho mlikwenda kufanyiziwa nyumbani, ndicho kilichokwenda kuwafilisha au la?
Sisi hatutegemea uganga. Si kwa nani kakwambia sisi tunategemea uganga?
Hizo ni story ambazo tulikwenda kukutana nazo katika uwanja huu hapa.
Basi hiyo hapo atakuwa amekudanganya. So sisi hatutegemea uganga. Sisi ni Mungu. So mpira tu na matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. So sisi tumepoteza. Ndio hiyo bahati yetu haikuwa.
Na kwako wewe unajisikiaje kwa matokeo haya ambayo yalitokea? Yalitegemeana na nini kwa matokeo haya ya kwenda kupachikwa mabao 2-0?
Vijana tu wachaka kaata vizuri tu kutushinda sisi, so wakaweza kubadilika ile goli moja.
Neno moja basi kwa mashabiki waliotoka nyumbani kuja kuangalia, licha ya kwamba mliwafelisha katika harakati ya kuonyesha bidii na nguvu, lakini kweli tumeziona bidii zenu na asante kwa kushiriki kwenye Mauzo Academy Cup.
So waendelee tu kutusupport, mechi na ligi zinaendelea, so wasikate tamaa kwetu.
Kwa majina unaitwa nani?
Alson Anthony K Alnado.
Asante kwa majibu yako. Ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na wachezaji hapa na wote, kila mmoja amesema kwamba kwa upande wao ni kwamba alinusra ni mambo ya Mungu. Niko hapo, usibanduke hapo ulipo, na kwenda moja kwa moja kutafutia mchezaji wa Azam. Nitakuwa naye hapa katika kipindi kingine kupiga naye story moja mbili tatu. Unaweza ukaniita Braziliano. Kwenye upande wa cameraman niko na kijana wa JR.